He's here. Madada zake Lazaro walisema kama ungekuwa hapa, ndugu yetu tunayempenda angekufa. Yuko hapa huyu Yesu, yuko hapa. He is here. His presence in this place. His presence is already here. His presence is already here. The Lord is in this place. Bwana yuko mahali hapa. Enda tu na Bwana dada yangu, Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Kuna neema ambayo inaenda kutembea, neema ambayo ni ya kipekee. There's grace for working miracle. Kuna neema, the gift, ile gift ambayo inaenda kutembea jioni ya leo, the gift of working miracle. Among the nine gifts of the Holy Spirit, there's another gift, there's a one gift in operation this evening, the gift of working miracle. There are going to be some creative miracles in our midst. Kuna vitu Bwana anaenda kuumba upya. Kuna vitu zitaumbwa upya. Kuna vitu zinaenda kuumbwa upya. Haijalishi ni mauvimbe zimefura, haijalishi ni mifupa ambayo zilivunjika zikakataa kushikana. Grace is in the house. Grace is in the house. Bwana yuko katikati yetu. Bwana yuko katikati yetu. Weka tu moyo wako mpendwa mbele za Bwana. Just pour, release yourself to the Lord. Just minister to the Lord. Release yourself. This is the right time. This is your right time, mpendwa. This is the right time, my brother, my sister. Pour your heart before the Lord. Just pour yourself before the Lord. Release yourself before the Lord. Allow Him to minister to you. Allow the Lord to minister to you. You've been ministered to by men. You've been ministered to by so many people. But allow the Lord Himself this evening to minister to you. Allow the Lord to minister to you. Ruhusu Bwana mwenyewe akuhudumie jioni ya leo. Ruhusu Bwana mwenyewe akuhudumie jioni ya leo. Ruhusu Bwana mwenyewe kwenye hii kongamano. Ruhusu Bwana mwenyewe akuhudumie. Ruhusu Bwana mwenyewe akuhudumie. Ruhusu Bwana mwenyewe akuhudumie. Jioni ya leo, allow the Lord to minister to somebody. Allow the Lord to minister to you. It doesn't matter the reports of the doctors, the reports of the hospitals, the reports of the anywhere, any negative report you are carrying. He is here. He is here. He is here. The master said nothing is impossible. This is a God who turns the impossibilities to possibilities. He makes a way where there seems to be no way. He makes a way where there seems to you. Allow the Lord to minister to you in your area of need. Kama una mahitaji, jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana mpendwa. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Jioni ya leo mpendwa, nataka tuinuke sasa katika vita za kiroho. Kama kuna chochote imekuwa ikikuzuia kuingia katika hatima yako, jioni ya leo we are pulling them down. We are pulling them down. The Bible says our weapons of warfare, they are not carnal, but they are mighty in God, pulling down strongholds. We want to pull down strongholds.
With blindness and confusion. We strike them with blindness and confusion. David said in Psalms 35, David said in Psalms 35, "Oh Lord, arise." David said in Psalms 35 that, "Oh Lord, arise and fight against those who fight against me. Rise, Lord, and fight against those who fight against me. Take hold of your shield and the buckler. Stand up for my help. Because I my side. Throw out also your spear and stop them that pursue my life. Stop them that pursue my life." Jioni ya leo, Daudi alisema kwenye Zaburi 35, "Bwana inuka, Bwana inuka, teta na wanaoteta na mimi, teta na wanaoteta na mimi." Daudi akiwa katikati ya vita, vita imechacha, Daudi alimwambia Bwana, "Bwana inuka, teta na wanaoteta na mimi, teta na wao Bwana. Chukua silaha zako za vita, chukua ngao na kigao, usimame kwa ajili yangu Bwana, usimame kwa ajili yangu Bwana. Pia chomoa, chomoa mshale wako ukasimamishe wako, mimi ni wokovu wako." Jioni ya leo walipigana na masomo, wakanizuia kwa masomo, wakanizuia kwa mambo ya ndoa, wakanizuia kwa mambo ya magonjwa, wakanizuia na laana na umaskini. Enough is enough. I've known the truth this evening. I've known the truth this evening. Nimejua ukweli jioni ya leo. Imeandikwa wapendwa, kwa jinsi Yesu Kristo alionekana. Yesu Kristo alionekana ili haribu kazi ya shetani, ili haribu kazi ya shetani, ili haribu kazi ya shetani, kila kazi ya shetani, kila kazi ya shetani katika maisha yako, maisha ya jamii yako, nyumbani kwenu. Jioni ya leo, simama kwa pengo kwa ajili jioni ya leo. Let us believe God for the divine doors, divine doors open, divine doors this evening. We are believing the Lord for divine doors, for divine doors, for divine doors, divine doors of promotion, and divine doors, divine doors, divine doors are opening, and divine doors for riches, and divine doors for honor, for blessings. They are opening this evening, and divine doors for blessings. Enough is enough. Hatutaishi kwa madawa milele, hatutaishi kwa madawa milele.
Hiyo biashara, vitu imechanja kwa hiyo ndoa, wameungana maadui, wameapa. Wapi Mungu huyu wapendwa? Wapi huyu Mungu? Wapi huyu Mungu ambaye alijitokezea kwa ndoto, ambaye alikuongelesha kwa ndoto? Wapi huyu Mungu ambaye alikuokoa? Mwaga tu moyo wako mbele za Bwana, mwaga tu moyo wako. Kuna kitu kinabadilishwa, kuna kitu kinabadilishwa, kuna kitu kinabadilishwa, kuna kitu kinabadilishwa, kuna kitu kinabadilishwa. Kuna neema ya uumbaji, kuna kitu kinaumbwa upya, kuna creative miracle inafanyika, creative miracle. Kuna creative miracle inafanyika, kuna kitu kinaumbwa upya. Kuna kitu kinaumbwa kwa huyo dada, kuna kitu kinaumbwa kwa huyo ndugu, kwa huyo mtoto, kwa huyo msichana, kwa huyo kijana. The grace is on our midst. The gift of working miracles in operation. The gift of working miracle. The gift of working miracle. The gift of working miracle. Yeah, things are being nullified now. Instant healing, instant deliverance, instant blood. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika, mteule wa Bwana. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna mambo yanabadilika. Iwe ni mifupa ambayo ziliachana, iwe ni mifupa ambayo zilivunjika, iwe ni mifupa ambayo iliteguka. Nguvu za kushikanisha za mifupa, nguvu za kushikanisha mifupa, nguvu za kushikanisha mifupa. Iwe ni kitu ambayo haikumea, kinamea upya. Grace for the gift of working miracles in our midst. The Lord is operating himself the gift of working miracle. The Lord himself is operating the gift of working miracle. The gift of working miracles in our midst. There are people who are receiving their instant miracles. There are people who are receiving their instant deliverances, their instant healing, their instant freedom. The gift of working miracle. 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 Asante Bwana. Baba, jioni ya leo ninakualika sasa katikati yetu. Inua tu mikono sasa jioni ya leo. Jioni ya leo Bwana, ninakualika katikati yetu. Ninakualika katikati yetu. Kuna watu wamekusubiri Bwana. Kuna watu wamekungojea. Hapa kuna watu wanapitia mapito tofauti. Now release your spirit and touch your people. Release your spirit now, Lord. Release your spirit now, Lord. Release your spirit now. Minister to that person. Guza huyo mpendwa jioni ya leo. Guza maisha yake, guza jamii yake. Guza afya yake Bwana. Receive your miracle jioni ya leo. Pokea kile ulitamani kutoka kwa Bwana. Pokea kile ulitamani kutoka kwa Bwana. Pokea pumziko lako. It doesn't matter the reports that the doctors were carrying. It doesn't matter how many tests you've gone through. It doesn't matter the things I've spoken before against you. The Lord is in this place to change the reports. The Lord is in this place to change the report. The Lord is in this place to change the report. He's in this place to change the report. The gift of working, anything that you needed creativity. Chochote ambacho haijaumbwa ama iko ndani, iwe imefura, iwe ni macho ambayo sioni, iwe ni masikio ambayo sikii, iwe chochote, iwe ni damu ambayo imeathiriwa na magonjwa, iwe za cancer, iwe za HIV, receive your deliverance this evening. Kile madaktari walikwambia imefungana, haiwezekani. The gift inafungua, kuna kitu kinafunguliwa. Kuna kitu kinafunguliwa. Walikwambia lazima uende operation. There is something you ever report. They told you that you must go for operation. The Lord himself is operating it now. The Lord himself is operating that thing. He's operating it now. He's operating it now. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord, for the divine encounter. For the divine encounter over this brother, over this sister, over this person. Thank you for the divine encounter. Just begin to thank the Lord for the miracle. Something has been done. Something has been done this evening.
Praise the Lord. Let's appreciate our Lord as we have our seats.